Twende haraka haraka tumzungumze Al-Habib Swaleh. Al-Habib Swaleh ibn Alawi Jamalul Layl, ambaye nataraji jina lake tumelisikia mara kwa mara. Al-Habib Swaleh ni mmoja katika mawalii, ni mmoja katika wanazuoni wakubwa ambao leo sisi miongoni mwa athari yake ya kiilmu tungajifakhiri na wengine wakawatukana wao kina Habib Swaleh, lakini lau si Habib Swaleh tungelikuwa mpaka leo hatujui namna kujitahirisha. Kivipi? Tutaeleza. Habib Swaleh amezaliwa Ngazija, sehemu inayoitwa Sangani, au kwa lugha nyingine amezaliwa Komoro, ndio Ngazija, sehemu ambayo kwamba inaitwa nini? Sangani. Sangani wanasema ni kisiwa miongoni mwa visiwa vya Komoro. Alizaliwa mwaka 1269 Hijiria, ambapo kimiladia ni mwaka 1852. Babake ni mwanachuoni mkubwa ambaye kule Komoro alikuwa akifundisha watu ilmu, na Al-Habib Swaleh amewahi kusoma kwa babake kabla ya kuja Lamu. Katika kukulia kwake Habib Swaleh katika ujana wake aliwahi kuwa mgonjwa kule Komoro, akatafutiwa matibabu akatibiwa, lakini haikuwezekana, ikabidi aletwe Lamu. Na Lamu wakati huo kulikuwa na ammi yake ambaye alikuwa aitwa As-Sayyid Ali ibn Abdullah Jamalul Layl. Ikabidi atoke Habib Swaleh kutoka Komoro aje Lamu kwa ajili ya matibabu. Amekwenda kwa nani? Amekwenda kwa ammi yake na akatibiwa Lamu mpaka akapoa. Baada ya kupoa na pale Lamu akawa yuwasoma, akasoma kwa ammi yake mpaka zikamtua vizuri, lakini baada ya kupua ikamlazimu arudi tena Ngazija. Wanasema katika taarikhi, babake Habib Swaleh alikuwa ni mkali, alikuwa ni mtu ana ukali kiasi cha kwamba Habib Swaleh aliona hofu kuishi na babake kwa ule ukali aliyokuwa nao. Babake ni mkali daraja ya mwisho, na ammi yake Lamu ni mpole daraja ya mwisho. Akafadhilisha agure Habib Swaleh atoke Ngazija, atoke Komoro alikozaliwa, aelekee wapi? Aelekee Lamu. Akagura baada ya kutaka idhini kwa babake, na wakati huo ashaihifadhi Al-Qur'anul Karim, akatoka akaja Lamu. Pale Lamu akawa mwenyewe yuwasoma kwa mashekhe, alisoma kwa ammi yake Al-Allama As-Sayyid Ali ibn Abdullah ibn Hasan Al-Qadhi Jamalul Layl, alisoma kwa Al-Allama As-Sayyid Ali ibn Abi Bakr Ash-Shatiri ambaye kule Lamu ni maarufu akiitwa Mwenye Alawi. Na huyu Mwenye Alawi alimuozesha Habib Swaleh binti yake, na ndio wakamzaa Al-Habib Aidarus. Hawa wote tunawataja watu ambao walikuwa ni mawalii katika upeo wa kuwa mawalii radhiallahu anhum wa ardahum. Habib Swaleh radhiallahu ta'ala anhu wa ardahu, katika athari yake Lamu, hatuzungumzi masala ya kujengwa riadha, sisi tuzungumza hijra. Habib Swaleh amegura, ametoka kwao Ngazija, amekuja Lamu. Lakini athari gani ambayo Habib Swaleh Lamu ameiacha? Athari ya kiilmu. Habib Swaleh alipoingia Lamu, aliwakuta Lamu mashehe tele, wanazuoni tele, mawali tele, lakini watu Wasomeshana kwa kujuana. Mimi ni mwanachuoni, nitawasomesha watoto wangu ndio wazaa, nitawasomesha watoto wa ndugu zangu, mtu mwingine la. Na yule naye ni mwanachuoni, atasomesha watoto wake, atawasomesha na watoto wa ndugu zake, khalas. Ikawa ilmu miaka yote, ilmu ndani ya Lamu ni ya kifamilia, yani ilmu ni ya kina fulani, ilmu ni ya kina fulani, ilmu. Habib Saleh alipojenga Maahadu Riyadh, alipojenga Masjidu Riyadh, kitu kikubwa alichokifanya alisema, mimi ilmu nitaitoa kwa watu wote. Hii ni athari kubwa ya ilmu. Akawasomesha makabila yote, bali pale msikiti wa Riyadha ikawa ni mahali pa watu kulala, akawachukua baadhi ya vijana wakawa walala pale msikitini ili apate nafasi ya kuwasomesha. Haikuwa rahisi, alipigwa vita, alipigwa vita. Ukisoma katika historia kuonekana hasa huyu vipi, mbona ilmu yoitoa nje, mpaka baadhi ya watu wakawa wamwambia, wewe wasomesha hawa ilmu utakwenda kutezewa. Ili ilmu isitezewe ni hivi hivi tusomeshane kijomba. Lakini Habib Saleh la, akaitoa ilmu, akawasomesha Wadigo, akawasomesha Wapokomo, akawasomesha Waborana, akawasomesha Waorma, akasomesha makabila yote, mbali na kuwasomesha watoto wake, lakini akawasomesha na makabila yote, watu waishi pale. Leo ndugu zangu watukufu wa Islam, asli ya ilmu kuingia katika Afrika Mashariki kutapakaa, asli ya ilmu, watu wapende wasipende, ni Habib Saleh, imma mubasharatan au biduni mubashara. Kila sehemu waliopeleka ilmu, imma ni wanafunzi wa wanafunzi, imma ni wanafunzi wa Habib Saleh au ni wanafunzi wa wanafunzi wa Habib Saleh au ni watukuu wa wanafunzi. Yani ukihisabu ile silsila ya ilmu utakwenda kuona mwisho Habib Saleh. Athari kubwa ya kiilmu ambayo leo tuizungumza leo sisi mpaka kuvaa vijikanzu hivi na kuonekana twajua kusoma alif b, athari yarudi kwa Habib Saleh, kwa sababu yeye ndiye aliyeitoa ilmu. Lau na yeye Habib Saleh angeliangalia akasema, hii ndio system ya Lamu, angemchukua mwenye Badawi ndiye mtoto wake, akamsomesha akampa ilmu tele, akamchukua Haji Darusa akamsomesha akampa ilmu tele, kisha akanyamaza tu, sishawasomesha watoto wangu. Na Habib Ahmad Badawi naye akawachukua watoto wake kina Sharif Khitami, kina na Said Ali Badawi, kina mwenye baba hao, akawapa ilmu wao tu, si watoto wake, akawasomesha wao tu, kisha wakanyamaza. Lakini ilmu leo imetapakaa, leo ilmu imeenea kwa fadla ya Al-Habib Saleh ibn Alawi Jamalul Layl. Kipi kimeleta athari hii? Hijra yake aliyotoka Komoro akaja wapi? Akaja Lamu. Athari ya ilmu ni sisi leo kuwa hali hii ambayo kwamba tuko na tujifakhiri, lillahi alhamdu, kwamba na sisi angalau twajua hizo furudhu wudhui sita tu.